Habari zenu ndugu watazamaji wa Micky Media. Mimi hapa ni mtangazaji wako Masha katika kipindi changu pendwa cha Upele Uparanta. Kama unavyonijua mimi Masha kwenye kipindi changu waga sina baya. Jamani, Upele leo umefika moja kwa moja kwenye wilaya ya Ilala. Wela, leo tumekutana na mama. Jamani, sitaki kuongea mengi. Mama yangu kipenzi, dada yangu yuko hapa pembeni, tumsikilize. Habari yako mami?
Safi, mambo.
Poa, uko poa?
Mi nadunda kama chuma tu.
Unaitwa nani mpenzi wangu?
Naitwa Faudhia Mohamed Juma.
Mashallah, umedamsh.
Ndio kawaida yangu, si shangingi bwana. Alafu sizeeki.
Wacha we, umeipata hiyo shangingi ambaye hazeeki.
Ndio mimi.
Upo mpaka hapo? Mambo ya upalanta hayo jamani. Niambie dadangu,
Mi poa.
nipe habari zinasemaje?
Habari huku, habari za huku mbaya.
Kulikoni tena?
Mijitu ya huku inajifanya inajua kutunza wao, inajua kubandika wao, kubandika kwao 10,000 5,000. Wewe ukaenda kutunza 150,000 200,000 hawajui kutunza. Wanachotunza wanatunza kitu gani? Ile kubandika 10 15 kaenda kubandika vyumba.
Bado hapo umeniacha njia panda, kubandika na kufanyaje?
Tena ya spenko.
Yaani wanabandika badala ya kutunza wanaenda kubandika.
Si tukitunza 200,000 150,000 hawezi kutunza wewe. Waila wao mama 15 20 kwenda kubuking vyumba.
Jamani, watu wa Ilala mmeipata hiyo? Wenzenu wakitunza laki, 200,000 mnaona kama hawajui kutunza. Sasa sikilizeni goma lenu hilo. Shuka mama, wape vipande vyao.
Mimi ndo ninashuka sasa, kama kwenye kitanda ndugu yangu ninashuka godoro atalikuta juu. Tabia yao waache na wakome kujifanya wao ndo wanajua kutunza. Ukiwa na sare wanunui sare zao. Upo. Waenda kununua Kariakoo sare zako wanunui, shoga yangu. Umenielewa vizuri kwa makini hapo? Waenda kununua, utakuta tu kwenye ugali mama. Wanavyopenda kula mama mpaka familia yao wanawabebea kwenye mautpoti. Wakome na wakomae.
Jamani, mkome na mkomae. Mwenzenu akitoa sare mnunue, sio mwenzenu atoe sare alafu nyie msinunue mkanunue Kariakoo. Na yeye akitoa sare na nyie mkitoa sare, je akienda kununua Kariakoo, je nyie mtafurahi? Wape vipande vyao dadangu. Mimi tena ukitaka umbea sharti usutwe. Sasa leo lako hilo washushie.
Na kingine wanakuja kukopa. Mtu anakuja kwangu msamaria mwema, bibi jitu linakopa, nakwambia sura imempalama kama simalizii kaka, maana matusi. Naomba unikopeshe.
Dada samani, usitukane tu, nitafukuzwa kazi mwenzio.
Situkani hata tusi moja. Situkani dada. Nikopeshe, nakwambia mnakuja nikopeshe, unamkopesha si kama ndugu yangu unamsabiria mama, unampa ndaku. Mama siku ya kulipa mama, mtu anakuja wai wai ukienda kama kurudi kama naenda juu hata kulinga. Si umenielewa? Rejesho inavyomshinda mtu mama, anakutolea makasiriko yako. Usigombane na mimi, gombana babako mzazi asojenga mjini. Ye mwenyewe babako kalisi pa kulala, we mwenyewe unapalisi pa kulala. Sio mtoto wa mjini. Sio maneno yako dada.
Sio mimi jamani, maneno ya wale jamani.
Wakukukia wao.
Huo ndo upalanta wape.
Halo. People. Upo shoga yangu, mtu arejeshe hela kala yeye.
Nipo nyonyo.
Mlipe kwa wakati marejesho, misale msinunue Kariakoo, muungishe zenu mikono. Mtu anataka kutunza laki, 200,000, 150,000, kajitahidi. Wewe una booking 15,000 kwenda kubooking Kisaka guest. Tabia hiyo muache na mshike adabu zenu.
Lakini madam, nasikia kwamba wewe nawe ni mojawapo wa kuto kutunza wenzio.
We! Sio kwa mimi.
Nimeipata hiyo kwamba na wewe sio mtunzaji,
Dada, sio kwa mimi, uliza uambiwe.
ndo nishaambiwa sasa.
Napenda shughuli kuliko kula ugali. Yaani napenda shughuli kuliko hata kufanya mapenzi, shughuli iko moyoni.
Wacha wewela.
Napenda shughuli shoga yangu, kwa kutunza sijisifii. Yaani sijisifii.
Uko vizuri.
Yaani mimi niko vizuri. Sio umenielewa shoga yangu?
Nasikia kwamba hata wewe pia ni mtata sana kununua sare za wenzio, ndio maana hata wewe sare zako hawanunui.
Sio kweli. Sio kweli shoga yangu, sio kweli. Kwanza na tabia moja, nimekuletea sare ukununua yangu sinunui yako. Na ukija kwangu nakudandia mwezi.
Maneno hayo nimepewa na shoga yako.
Huyo shoga yangu mnafiki.
Shoga yako kipenzi ndo kaniambia kwamba wewe haukumuungisha.
Shoga yangu mnafiki. Tena muongo, shoga yangu mnafiki na muongo. Nimuungisha na uzadaga mchele atamchachia mkononi.
Umeyapata hayo shoga, sio maneno yangu hayo, ya kwako. Lakini nasikia hata wewe ni mbaya pia dada, kwenye shughuli za wenzio ukienda unabeba ubwabwa.
Mibaya. Mibaya.
Nabeba nusu anabeba vya kwangu. Yaani ukibeba changu mimi nabeba chako. Kama jina la mtu changu. Si umenielewa dada? Upo? Njoo aje kwa kutulia taratibu. Ki stress stress. Upo shoga yangu? Yaani ukibeba changu na mimi nitabeba chako.
Wacha.
Sio umenielewa vizuri? Ungwana moyoni kutana sokoni. Sasa mimi hatukutani sokoni, tukutana kwenye mapochi.
Umesikia shoga, ukibeba bwana wako na yeye atabeba wa kwako, au si ndo maana yake hiyo dadangu?
Ndo maana yake. Kwangu umekula, kwani kwako nsile? Na kwani umeniuzia sare? Ulitumwa. Basi ungetangaza msiba unamzika babako vijola hivi, tungekunywa uji.
Hey, mambo ya uparanta huo jamani, upalanta umewapalanta kweli kweli Ilala. Jamani, Ilala mmeupata huo, jikuneni huko dada. Hebu mpe shoga yako, maana mimi shoga yako ndo kanielekeza hapa kwamba wewe bwana wewe kwenye shughuli yake ulimsusia, kwa hiyo shoga yako kakasirika.
Ukiona nimekususia kwenye shughuli yako na mimi kwangu susa. Ila utakuja utataka nguvu za giza.
Wacha we. Hey. Unamwambia maneno hayo shoga yako ujue.
Namwambia kama yeye kwake nimekula kaniuzia kijola chake 10,000 na mimi kwangu atakuja atakula. Na nina tabia moja. Ukiniuzia sare yako yangu nunua. Na kama nilinunua yako bongo bahati mbaya kwangu usije tena kuniletea kijola. Mimi sio chizi shughuli, mimi chizi mapenzi kudai kutafuta marejesho.
Mama yangu wewe. Hebu nikae vizuri dadangu.
Kando mimi kwa Mohamed
Sasa mimi nilikuwa nataka niulize dada wa shughuli. Jamani, kama mnavyomuona mama hana mbambamba, katoka chini mpaka juu. Mimi sitaki kuzungumza mambo mengine. Jamani, mnajionea wenyewe, si ndivyo jamani? Sasa swali la uchokozi tu, japo sikutumwa na huyo shoga yako nije niulize. Kwani dada, hapa ni nyumbani kwako?
Mie nijenge tafuta nini? Na nyumba Ilala, na nyumba Keko, na nyumba natafuta nini mie? Nikagombana na watu kiwanja kimoja watu 10 wamebandika kesi ziko mahakamani. Sina muda huo, tutakapouza nyumba nitanunua na nyumba mkononi.
Ah, jamani. Nimepaliwa kwa kusikia hayo maneno kuntu.
Pole, pole.
Ha?
Kufa Kiingereza namba 1.
Ndio maana unafanya shughuli kwa fujo, kwa sababu una mijengo yako.
Kumbe nijenge najenga kitu gani?
Kwa hiyo hapa unaishi kwa nani?
Hapa kuja kwa shoga yangu kwa jirani. Hapa kuja kwa shoga yangu. Nijenge kiwanja kimoja watu wamenunua 10, kesi kwa mahakamani. Tukiuza nyumba mimi nitaenda kununua nyumba. Watu sasa hivi wanunue viwanja.
Wananunua nini dada?
Nyumba mbovu na karabati.
Jamani, mmelipata hilo? Watu wananunua nyumba mbovu, wanakarabati. Acheni kununua viwanja bwana, mkajenga nyumba.
Kiwanja kimoja watu 10 kesi mahakamani.
Mambo gani hayo kupoteza watu wewe? Kiwanja kimoja?
Ai, watu 10 kesi mahakamani. Watu sasa hivi wanunua mijumba mibovu na karabati. Upo shoga yangu. Kwa hiyo nikiuza Ilala, tukiuza Keko shoga yangu bosi mie. Upo.
Nakuona tu bosi mwenyewe. Haya, ndugu mtazamaji wa MickyMedia, kama ulivyoipata hii kuntu kuntule imemkuta mwenyewe, mwenye upele wake kajikuna mpaka katoka unga. Kama mlivyoyasikia maneno ya dada yangu hapa, madamu wangu, jamani, najua mtakuwa mmeyapata sasa.
Tena umeyapata sana.
Haya lazima yamewafikia. Kazi kwao huko, uongo?
Sasa basi.
Ehe. Hapa jamani, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, yote kayamaliza yeye, nadhani mmeyasikia mwanzo mwisho. Shoga uliyeshiriki kwenye shughuli yake alafu kabeba ubwabwa ukaondoka nao, jamani, alikuona. Kwa hiyo ujumbe huo umekufikia. Na wewe shoga yake ulionituma hapa, nimepewa maneno kuntu, japo sijapewa mimi, yamekufikia wewe, yameniuma hata mimi pia. Kwa hiyo sasa shoga
Na uambie tarehe 9 Senua Sare asije kula ugali.
wafanyaje?
Aya, hujaelewa dada. Taarifa habari marudio saa 12 jiji letu.
Haya dadangu we, asante, asante kipenzi changu.
Mimi ndio Fau Mohamed, aibu sina.
Ndugu mtazamaji wangu, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Upele Uparanta. Jamani, upele leo umewakuna kweli kweli, ila bila kusahau jamani, tushuke hapa chini kwenye comment. Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare pia. Nyuma ya kamera yangu nina director wangu kipenzi, nakupa tano director wangu anaitwa MickyMedia. Kuisha kwa kipindi ndio kupata kipindi kingine. Chao.